PTV ni wanafiki.
Sasa hivi Baba Levo ameona upande wa pili kama mambo sio hivyo, anajisogeza kwa dogo kule.
Wewe unamjua Baba Levo ama unamsikia? Anamng'onga kwa anampuliza.
Eh? Labda Baba Levo atamsaidia nini Harmonize?
Ah, si ndio kama hivyo anataka kumkutanisha na Bigi. Si ni msaada pia. Ni msaada pia, ila tu ajifunze tu kuishi na watu vizuri. Wewe hapo tu nikuulize. Nionyeshe chumba na sebule cha Nyadundo. Kajenga wapi? Chumba na sebule cha Nyadundo.
Kwani Harmonize hajajenga? Ah, ngoja kwanza, Harmonize hajajenga?
Ah, ukikipata hicho chumba na sebule alichojenga. Ukikipata alichojenga chumba na sebule, narudia, wallahi wa bilahi, ukipata chumba na sebule cha Nyadundo, njoo mimi nakupa milioni 5.
Konde Boy call me number 1.
Huyo Chimama mbona wewe ukienda mbona umoja kuhusu bosi wake? Alafu na wewe PTV nakuonya vile vile. Ukienda kwa Chimama achana mambo ya Harmonize. Sawa? Baki na Mwambino wake. Kama Mwambino ampi hela, apati hela, basi abaki na bosi wake, amzungumzie Mbosso, amzungumzie Zuchu, amzungumzie Marioo, amzungumzie Rayvanny, atapata maokoto.
Kwisha. Ah, kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Tumeona kwa mara ya kwanza kabisa B Level Bar, Baba Levo huyo amepiga picha na mwanamuziki Harmonize, lakini pia Rayvanny yuko hapo. Kwa hiyo H Baba atazungumza ameonaje kwa mara ya kwanza kabisa Baba Levo kuposti picha akiwa na Harmonize, kwa sababu tulizoea kumuona Baba Levo muda mwingi sana alikuwa akimdiss Harmonize. Kwa hiyo tusikie hapo uchambuzi ama mtazamo wake H Baba, ameonaje Baba Levo kuwa na Harmonize? Yaani wewe ndio ulitamani uonekane kwenye picha hapo.
Picha nini? Mimi nipige picha? Mimi sipigi picha na nani, mimi na Nyadundo. Wewe kwanza chungulia donda kama hivi.
Hai donda hii.
Angalia donda hilo. Mameni Kanye. Sio yale mamidosho yenu yale ya kule. Sio yale. Umeona chuma hii? Sio yale. Chuma yenyewe hii.
Hii ni miwani ambayo
Kanye West man. Hujaelewa kitu gani? Ndio maana nikakwambia hivi, achana na Nyadundo anavaa vitu feki. Anavaa macheni haeleweki, anamkaba shingo humu. Maukurutu yamejaa huku shingoni huku, ikipigwa jasho jua kidogo huku, yani huku anajikuna kila saa, vidonda vimejaa huku shingoni, macheni feki ya nini? Achana nayo.
Kwa hiyo kijana anavaa cheni feki.
Aache kuvaa cheni zenye ukurutu bana. Cheni gani zile zishachoka? Cheni sasa zinamtoa alama za vidonda kwenye mashingo bana, ya nini?
Umechunguza saa ngapi?
Kwa nini uvae vitu feki? Yaani kwa nini uvae vitu feki?
Muda mwingi unamchunguza Harmonize.
Kula vitu, yani kula vitu, kula vitu, kula donda, hata mtu anaona donda, kula donda. Kula donda, mtu anaona kuna donda.
Ngoja kwanza.
Kula donda, mtu anaona kuna donda. Kuna donda hapa. Unakula vitu feki feki vya nini bwana?
Kati ya wewe H Baba na Harmonize, yani wewe H Baba na Harmonize, nani ambaye anapiga pamba za gharama?
Ah, mimi sina hela lakini navaa vitu original. Mwanangu yule alhamdulillah anapata hela kula, anavaa midosho. Anavaa midosho sije kuona. Wanavaa kiatu, yani sikia kwanza unavaa kiatu tukianza kupinda upande.
H Baba tangu unaambiwa kwamba H Baba tangu aondoke mikononi mwa Harmonize basi anavaa vitu vya bei nafuu. Shati za Kariakoo.
Unaniona hapa? Hamna shati ya Kariakoo hapa.
Shati bei gani?
Angalia hivi vitu, angalia vyuma. Yaani kwanza hapa, yani hii, unaona hii? Hii inakuja hapa. Watu wanaojua kuvaa ndio inakuja hapa. Sasa wewe unaenda kuvaa ndugu yako anavaa mango ya kijani. Anatembea kama jerewe eti anatembea na staili eti akudundika eti.
Kwa hiyo Harmonize anatembea hivyo?
Dundo adundike. Unajua wanacheka sana. Mwenyezi Mungu nisamehe. Wasanii wanapenda kuigiza mpaka kutembea ndugu yao. Wewe Nyadundo kwa kutembea hivi. Sasa hapo sasa akiona mabau sasa ndo anamfuata nyuma. Weka hapo tuone tunavyojitokeza huko. Yani kama hapo sasa nashuka hapo.
Huo mwendo wa nani huo?
Nyadundo. Sasa unamuuliza. Hali hiyo una hela kula atembea hivyo. Je, ukiwa na hela nyingi unatembea?
Atatembea kwa anapaa. Mwambieni mumshauri, fedha hazitaki kelele. Fedha hazitaki kelele.
Kwani kati ya Diamond na Harmonize nani mwenye matambo?
Diamond ana swag, anatembea kinyamwezi. Si ana hela. Yaani Diamond sasa hivi kinachotembea ni fedha. Fedha ndio inatembea. Ndugu yako anatembea njaa. Unajua njaa ndo nataka sasa ndo jia. Diamond anatembea fedha.
Naambia kwamba sasa hivi Baba Levo ameona upande wa pili kama mambo sio hivyo, anajisogeza kwa dogo kule.
Wewe unamjua Baba Levo? Ama unamsikia? Anamngonga kwa anampuliza.
Eh? Harmonize haandikiwi nyimbo.
Hatuzungumzie nyimbo. Nyimbo hata mimi nilikuwa namsaidia.
Na umeandika nyimbo.
Nyadundo, Nyadundo nilikuwa namsaidia sana nyimbo. Ndio maana nilivyoondoka nyimbo nyingi sasa zimeyumba. Ameyumba na kuyumba. Nyadundo anajua. Mimi nilikuwa namsaidia sana, ni swala sasa la mashairi. Nimemsaidia sana.
Labda Baba Levo atamsaidia nini Harmonize?
Si ndio kama hivyo anataka kumkutanisha na Bigi. Si ni msaada pia.
We.
Ni msaada pia, ila tu ajifunze tu kuishi na watu vizuri. Fanya vitendo basi, mjengee mama yako nyumba, mjengee baba yako nyumba.
Gorofa hujaona lile?
Sasa gorofa la Sala wanatuhadithia kila siku, tushachoka basi, hatutaki maneno bana.
Harmonize aliposti gorofa la mama yake.
Aliweka si ndio hilo gorofa la zamani bana, hilo gorofa la Sala bana, la kila siku bana, tushachoka bwana. Yeye mwenyewe chumba sebule hana. Wewe hapo tu nikuulize. Nionyeshe chumba na sebule cha Nyadundo. Kajenga wapi? Chumba na sebule cha Nyadundo.
Kwani Harmonize hajajenga?
Nionyeshe chumba.
Ngoja kwanza, Harmonize hajajenga?
Oya. Emrushie fungu yangu ya jipu mimi niende.
Unamuonea wivu, unamuonea wivu kijana.
Rusha bana. Rusha kwa nguvu. Wewe rusha kwa nguvu bana. Mimi naambia kitu kimoja.
Baba kaa tumalizie kidogo.
Nimecheka kidogo. Ngoja, nimecheka kwa sababu gani? Mlivyotamka neno kwamba nionyeshe wapi ana chumba na sebule alichojenga. Ukikipata hicho chumba na sebule alichojenga. Ukikipata alichojenga chumba na sebule, narudia, wallahi wa bilahi, ukipata chumba na sebule cha Nyadundo, njoo mimi nakupa milioni 5.
Konde Boy call me number 1.
Njoo mimi nakupa milioni 5.
Huyo Chimama mbona wewe ukienda mbona umehoji kuhusu bosi wake? Alafu na wewe PTV nakuonya vile vile. Ukienda kwa Chimama, achana mambo ya Harmonize. Sawa? Baki na Mwambino wake. Kama Mwambino ampi hela, apati hela, basi abaki na bosi wake, amzungumzie Mbosso, amzungumzie Zuchu, amzungumzie Marioo, amzungumzie Rayvanny, atapata maokoto. Kwa sababu wewe unavyoenda kwake anamtukana sana bosi wetu.
Umeweka comment yako baada ya Harmonize kuachia, baada ya Harmonize kuposti sijalewa. Comment yako hapa inasema ewa.
Awaambie ukweli ama mavungululu hawa. Wewe unalipwa kodi na mwanaume mwenzako unamsema Harmonize. Unalipwa mshahara 300,000 bongo nyoso unamsema Harmonize. Wewe una akili wewe? Nenda kwenye kama wewe PTV, TV ya kwako, online ya kwako. Una haki ya kufanya kile chochote unachokitaka wewe. Wewe utumwi na mtu. You know what I'm saying, my friend? Maokoto ya kwako mwenyewe. Sasa wewe una bosi wako kutimua kazi. Unavyomzungumzia mtu vibaya, wewe hujui kama boss team Harmonize, hujui kama team nani, kama boss team Wasafi, hujui kama boss team yao, hujui. Wewe unaponda tu. Msanii akienda kwa boss bana, kijana wako mimi sitaki kumuona. La sivyo usinizungumzie hapo. Wewe una kazi PTV. Walinde ugali wao. Kwa nini unapenda penda kulopoka lopoka vitu vya ovyo? Ugali sio sasa hivi, ugali ni baadaye. Familia zitakuwa ziende shule, ziende chuo, wapate kazi zao. Lakini unamwona mtoto analenga chuo darasa la kwanza unaokosha maliza. Wakati mtoto darasa la kwanza anataka aende chuo huyu. Wewe unamwona amefika darasa la sita unakosha maliza, unatukana watu. Kumbe watu wanakusaidia mtoto aende chuo. Umeelewa sio? Mimi Harmonize sio kama maokoto tu. Sawa, lakini kuna mambo madogo madogo ya kwangu yanaenda. Umeelewa sijui? Simu moja tu. Mimi nafanya mambo yangu kiurahisi. Kwenda Harmonize kipindi kuna Magufuli, simu moja kama Magufuli Harmonize anafanya mambo yake kiurahisi, si ndio? Hivyo, kwa hiyo unavyoishi na watu sio mpaka wakupe pesa. Pesa sio kila kitu kwenye dunia. Sawa? Issue ni uaminifu, upendo. Umeelewa sijui? Na kuaminiana. Unawezekana usiwe na pesa lakini una watu mjini. Hao watu ndio ambao wanakusimamia na maisha yanaenda.
Nazidi kuzungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu mambo ya mziki wa Harmonize. Harmonize baada ya kuweka wazi kwamba kuna ngoma inaitwa Sijalewa, hiyo hapo, na mambo mengi yanazidi kuwa mambo ni mazito kweli kweli huko unavyoona, mambo ni moto kweli kweli. Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na hii ni PTVTanzania. Mambo ya Sijalewa ndo kama hivyo. Neno moja kwa meneja Jembe ni Jembe, meneja wa Harmonize.
Jembe ni jembe. Shout out Kazi yako tunaiona na tuione Konde Gang tu. Kuanzia serikali wanaona utumishi wako wa kazi, wafanyabiashara, mawaziri, wabunge na makampuni mengi na hisi atakuhitaji soon ukayasimamie. Piga kazi bro, msimamie dogo vizuri, msimamie dogo mpaka tutoe zile ndevu zote za anko zile, kibaki kipala tu, wewe ndio tuache. Kwa hiyo jembe ni jembe, piga kazi, tuko pamoja na wewe, tuko nyuma yenu. Hatuwezi kuwasaliti. Tuko na nyinyi, msimamie dogo. Dogo akili yake iko kwako, dogo moyo wake uko kwake, dogo moyo wako uko kwako. Msimamie, endelea naye hivyo hivyo. Harmonize wa miaka 5 wa nyuma, Harmonize wa miaka 6 huyu, wewe ni bonge la management. Unatakiwa yani Jembe anatakiwa mfano wa kuigwa. Management kama ya Jembe, narudia tena, na nukuu tena, zikipatikana wanaume kama wa pale 10 tu kwenye mziki wa Bongo Flava, PTV, hata wewe unachukua ajira kubwa sana.
Kwa hiyo wapinzani chali.
Harmonize akifanya kitu wao ndio wanaanza kumchambua. Wasanii wao wakifanya kitu wanaficha ficha matabaka nini okay, matabasha yao. Nikwambie kitu. Upande ule kule. Ule unajua kule nini kinachoendelea?
Jamani, comment hapo chini upande wa pili kuna
Swali dogo tu. Huu mwaka utoka uishe. Ehe. Anko ameenda kupiga show Ulaya lini?
Anko.
Eh.
Jamani, comment hapo.
Pata simu ya kwenda kupiga show Ulaya?
Kwamba Bigi kaenda Ulaya hajaenda.
Kama namuita Bigi mimi najitia bati tu. Kashapata hiyo show? Kama ameshapata simu za promoter kama hao? Ana ukubwa gani yeye? Ana namba zipi mwaka huu? Kuanzia kuandika, mziki, video, ala, instrumento, kila kitu. Makonde kampita. Ukiangalia visa imechafuliwa sana na nani? Nje. Sio Makonde? Na kuuliza wewe PTV, Visa card ya Makonde imechafuka sana mwaka jana na mwaka huu.
Visa card hiyo.
Sio Tanzania, Ulaya.
Ruti.
Ruti anaenda na rudi, anaenda na rudi, anaenda na rudi, anaenda na rudi. Mpaka wazungu wanamchoka. Bana wewe nenda tu basi, tunashindwa kusaini sisi. Yeye amechafua lini? Mbeya, Arusha, Sumbawanga, Mtwara, Songea. Kuishi na hii. Jembe ni jembe, shout out. Piga kazi mzee.
Shukrani sana meneja Dingano. One love.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.